Ujumbe wote tunaosikia mahali hapa ukapate nafasi ndani ya mioyo yetu, ukaote na kuzaa matunda ya wokovu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Tunaendelea na somo letu lile la asubuhi, na nimefurahi kamuda ni kazuri, tutamaliza na kuanza jingine. Tuliishia jambo la ngapi? Tuliishia jambo la ngapi? Eti mpo? Mpo? Tuliishia jambo la ngapi? Mungu awabariki. Wengine wananiangalia tu kama baba nikatie nyama. Tuliishia la ngapi? Tuliishia jambo la sita. Tuliishia kuwa mshauri bora wa mumeo. Tukaona Yezebeli namna ambavyo alimshauri vibaya mumewe. Sasa wajibu wa saba au jambo la saba, mwanamke anapaswa kuwa pambo la nyumba na chanzo cha furaha ya mumewe na familia kwa ujumla. Yaani wewe mama unapaswa uwe pambo la hiyo nyumba yenu na chanzo cha furaha ya mumeo na familia yenu. Katika Mhubiri 9:9 neno linasema uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua. Anasema siku zote. Anamaanisha alijua kabisa kwamba kwenye ndoa kuna milima na mabonde, lakini bado neno linasema tuishi kwa furaha siku zote za maisha yetu. Mwanamke akikasirika nyumbani, hata nyumba ingekuwa nzuri kiasi gani, inageuka kuwa mbaya. Na bahati mbaya mama akinuna, akikasirika, hata paka wanajua, hata kuku wanajua. Kuku akipita na hajafanya kitu teke, paka ana fimbo. Mama akikasirika huwa ni mgumu kweli kweli. Sasa mama anayefurahi pale nyumbani, kweli ndio nyumba yake haina hata simenti, lakini haka kamama kana furaha, kamemwaga maji vizuri. Si unaona kama hapa, si hakuna simenti hapo, paangalie, hata vumbi hakuna. Anaipanga nyumba yake vizuri, ana kiti chake cha malimba lakini kimekaa vizuri. Huyu mama ana furaha, anafagia anaimba, anapika anaimba kwa raha zake. Pambo la pale nyumbani, watoto mama, mnasemaje wanangu? Lakini mama mwingine, mama kelele, nani itaita nini hapa? Sura kama baba yako jamani. Sasa anakosa gani wakati wewe ndio ulimchagulia baba kama yule? Wewe ndio ulimchagulia baba awe yule na mtoto wa watu karithi sura kama ile. Haya, kosa lake nini? Kumbe mwanamke anapaswa kuwa pambo la nyumba. Wakina mama kuna kitu hatujui. Baba akirudi huwa watoto wakienda kumpokea wa mama huwa baba anasemaje? Wakishamwamkia shikamoo baba, shikamoo baba, huwa baba anasemaje? Wa mama wajibu. Umesikia hilo neno? Kwa nini anauliza mama yuko wapi? Mama ni kitu anachokipenda kuliko chochote. Alikuwa anatarajia mama atokee kwa namna gani? Na sura iliyofunguka, karibu nyumbani. Wakina baba punga, ukikutana na mkeo anatabasamu unajisikiaje? Karibu mume wangu. Yaani baba hata kama hana kitu mfukoni anajisikia dunia yote anaimiliki. Mama, unioni kwamba nimekuja? Kwani si nyumba yako hii? Wewe huioni? Hey. Akina mama tunafanya makosa mengi sana yanayofanya tunaishi vibaya sisi wenyewe. Yaani kila unachoweka kinakurudia. Sisi tuwe mapambo na chanzo cha furaha. Mume hana kitu mfukoni. Kuna mtu ameniuliza swali, Kwamba pale niliposema uchukue wallet yake au uchukue suruali uweke, eti kuna wababa wengine wasahaulifu, sasa nikimwekea atajuaje kama hazikuwa zake? Huo ni mfano. Ujumbe ulioko kwenye yale maelezo yangu ni kwamba usikubali mumeo hana kitu na wewe unacho. Tumia njia yoyote kumpa mkononi, kuweka vyovyote, lakini mradi mume wako asibaki na 2000 mfukoni, mwanaume mzima na suruali. Na wewe mama, kwenye pochi yako kuna shilingi 10,000. Huo ni mwiko kabisa. Alafu mtu akauliza swali, akaendelea anasema, sasa mimi mume wangu ana michepuko, nikimpa hela si ndio atawapa? Jamani, niko hapa wa mama kufundisha, na nimesema kwamba mwanamke anatakiwa kusaidia mumewe ili ampende yeye tu. Ana michepuko, wewe unahusika. Mimi nawahi sana, nakaaga pale, njoo tuongee, njoo nikufundishe ukamnyooshe, tuone kama atakuwa na wanawake wengine. Hawi hawi. Jamani, hata mifano natoa hapa, mifano midogo tu. Mtoto hali kwa watu kama anakula kwao anashiba, chakula kimepikwa vizuri, chakula chenyewe unachemsha. Kwa nini mtoto asile kwa watu? Si kuchemsha tu na masimango juu. Wewe na umezidipo, unakula sana. Anakula sana, uliambiwa ale mara ngapi? Nakaaga pale, njoo tuongee. Sawa eh? Uone kama atakuwa anakunywa kunywa maji kwa watu. Mpe mwenyewe maji anywe kwenye kikombe kikubwa. Unampimia vimaji kidogo, baba watu wanakunywa kiu haijatoka. Mama niongeze tena tu maji kidogo. Ah, inatosha, unakunywa hapo sana. Anakunywa hapo sana vipi? Chukua kombe lako bilauri kubwa, weka maji, kunywa baba. Na unamsisitiza kabisa, kunywa mume wangu, kiu itoke, kunywa baba. Huyo atakunywa maji kwa watu? Huyo sasa itabidi sijui tumpeleke wapi. Na ukiwauliza wenyewe, wewe waulize vizuri, watakwambia wote wanaokunywa kunywa maji kabisa wana feel guilt, wanasikia hatia, si kwamba wanapenda. Na hii haina maana wanaume mnaonisikiliza kwamba kama upewi maji yakakata kiu sasa ukanywe kwenye mabwawa. Mabwawa yana maji machafu, utakufa na ujinga wako. Jinga wewe. Mibwawa mingine inaluba, unakunywa unakufa. Wajibu wa 8 ni wajibu wa mwanamke kulinda amani ya ndoa yake na familia. Ni wajibu wake alinde. Tunasoma wapi? Mithali 15 fungu la kwanza na la pili. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Niliposema mume wako akikasirika mwendee, nilikoti hilo fungu na nimeona linafanya kazi. Linafanya kazi. Ngoja niwaambie, ukitembea hivi barabarani kwenye kanjia kadogo hivi, unakutana na mtu anakuja afu amenuna. Niwaulize, wewe unayekutana naye nini kitatokea kwako? Utafanyaje? Unampisha na unaogopa eh? Hata kama njia ndogo unampisha hivi, si ndio? Ni vipi ukikutana na mtu anatabasamu na wewe unatabasamu na unamsalimia, si ndio? Ndicho kinachotokea kwenye nyumba zetu. Mithali anasema kama uso wa mtu katika maji, kadhalika moyo wa mtu na mwenzake. Linda amani ya ndoa. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Mwanamke mwenzangu, usiongee kila kitu kwa mumeo. Wakorinto anasema mwanaume ni mfano wa utukufu wa Mungu, sio mtu mdogo. Tatizo wenyewe wanaume ndio wana shida, hata anaenda kuposa amejishusha thamani. Ndio maana nikawakumbusha hapa, posa ukiwa mwanaume, posa ukiwa kichwa, ajue huyu unayeenda kumuoa. Mwanangu umenibariki sana, yani nina raha.
Kwamba ule mji unajengeka vizuri, mwanangu atajenga na familia imara na watoto wake imara, kwa sababu kuna mwanaume mwenye akili. Wanaume wenye akili wanakuwa hivyo. Sasa unakuwa jinga jinga. Mnajifunza kwa Mungu ambaye anasema mimi nitamkemea. Kwa nini anatuacha tu atukemei? Anatukemea lakini anatupenda vile vile. Jambo la tisa, kuwa kiungo au daraja kati ya mume na ndugu wa mume na pia jamii yote kwa ujumla. Yaani mwanamke uko pale, wewe ni kiungo, ni daraja. Daraja kati ya mumeo na ndugu zake, daraja kati ya mumeo na jamii. Kwa sababu sisi wanawake tunajichanganya sana, ndivyo tulivyoumbwa. Mwanamke anakuwa kiungo kizuri sana kati ya jamii na mumewe. Msiba unatokea, shida inatokea, mwanamke uko pale wa kwanza. Uko jikoni na wenzako, uko wapi? Shida ikitokea kwako, si watajua kwamba yule baba, mke wake yule yuko hivi na hivi yule. Lakini kuna wamama hawaendagi misiba na wanatuweka alama kwamba Wasabato hawaendi misibani. Siku ya Sabato hatufanyi kazi watu wa Mungu. Lakini msiba ukitokea, mimi huwa wa kwanza kwenda kuwasha moto. Nenda unganisha jamii na mumeo. Na hapa niseme kitu, kuna wanawake ambao wanafanya vitu ambavyo havistahili kwenye jamii. Anachochea maneno mengi ya ndugu za mumewe kwa mume, na mwanaume mwenyewe bahati mbaya naye hazimtoshi vizuri. Ukiona ndugu wa mume hawampendi mke huyo aliyeolewa, ujue mwanaume ndiye ana kasoro. Kwa nini? Huyu mwenga ameletwa hapa nyumbani, hata kama yuko kwake, lakini basi wakwe wamekuja kusalimia mawifi, labda mama mkwe. Yani huyu mwanamke huyu, yani mimi ananijua kabisa nina vidonda vya tumbo, yeye ananipikia madagaa. Mama mvumilie tu, mamangu, mvumilie tu. Unajua hilo neno mvumilie maana yake kwa huyu ndugu unayemwambia, maana yake uliacha pesa za kutosha, ila yeye amepika dagaa. Kumbe ulipaswa useme nini mwanaume mwenye akili? Mama au baba, dada, kaka. Hata hivyo namshukuru Mungu kwa kunipa mke kama huyu. Sijui hata hao dagaa amewatoa wapi. Hali yetu mama sisi ndio hii. Endelea kutuombea, Mungu atubariki. Hata mchukia, si ndio? Umeoa kabila jingine, si ndio? Wewe unajijua kabisa wewe ni Msukuma, ukapenda dada wa watu wa Kijita. Hapo nyumbani mkikaa ni Kisukuma kitupu. Swali, wewe ukuwaona Wasukuma wenzio ili muongee Kisukuma? Haukuona watu wa kabila lako Wakuria wenzio muongee Kikuria? Sasa kwa nini umeenda kuleta binti wa watu huyu kabila jingine? Yeye anakaa tu haelewi, na anashangaa mara nyingine mnaongea afu mnamtazama yeye kama mwanadamu anawaza wananisengenya. Akitoka hapo amesononeka, kumbe wala mlikuwa mumsemi. Weka, unataka mfundishe, mkikaa pamoja ongeeni Kiswahili, ndio lugha yetu ya taifa, lakini mfundishe neno moja moja ili na yeye afanye nini? Ajue. Mwanamke uwe kiungo na daraja. Kanisani kuna michango, kuna wanawake wako hivi ambaye mimi siko mmojawapo. Michango inatajwa hapa, ngoja nikamuuliza hapo baba. Mimi siendi kumuuliza kwa sababu nataka mibaraka inapita kwake, mibaraka inapita kwangu, mibaraka inapita tu, inapishana mlangoni. Yeye ni mume wangu, mimi hapa kwa Yesu, mimi ni mtoto wake. Mimi naenda mbinguni kama Debora, siendi kama Mrs. Urio. Haka kwenye kumtumikia Mungu nasimama na miguu. Nitasema nimetoa kiasi hiki, kama ni kidogo ataniambia kidogo, kaongeze hiki. Unakuta mama alitaka kutoa hata kahela kakubwa, akirudi kwenda kumuuliza mzee anasema mimi sina hela, alafu mwezi huu ndio wewe uwalipie watoto ada kule. Unaona sasa hela inapungua kwa Mungu. Sijasema mfanye kila mtu vyake. Inategemeana ukomavu wenu kwenye ndoa yenu na mahusiano yenu na Mungu yakoje. Weka daraja kati ya familia yako na kanisa lako, weka daraja. Kuna akina mama hajishughulishi kabisa, Ana kipato chake lakini hakitolewi chochote. Jambo la 10 ni kumlinda mumeo na maovu yote ya dunia. Yaani ni wajibu wa mwanamke kulinda mumewe. Haya, nione hapa kwamba hilo somo niliruke au niendelee nalo. Nani alinisikia net event? Nyosha mkono. Shusha, shusha. Nani hakunisikilizaga kule net event? Alafu ndo nitajua. Nyie mko upande gani? Hamkusikia, mmesikia, wote hampo. Mko upande gani? Mlisikia nilichofundisha jinsi ya kulinda mume? Mlisikia? Hamuna, hamuna. Mlikuwa wapi? Waangalie kwanza, hamuna. Yeremia 31 na fungu la 22. Napenda sehemu ya pili inasema hivi, nianze tu lote. Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Pastor, nimesoma Biblia kadhaa, hilo hilo fungu za Kiingereza nyingi wanasema neno tofauti. Hapa anasema atamlinda. Kwenye Kiingereza anasema atamzunguka. Kuna Biblia inayosema atamzunguka, atamlinda, atamzunguka. Kuna Biblia nyingine inasema atamrudisha, to turn him, atamrudisha, kwamba mwanaume alikuwa anaenda hivi, lakini mama wema wake, maombi yake anafanya mume anageuka hivi. Alikuwa na michepuko chepuko kwa ajili ya mama. Baba uchumi ulikuwa unayumba kwa ajili ya mama. Baba anageuka hivi, anaenda njia nyingine. Kuna Biblia inasema hivyo. Kuna Biblia inasema atamuonesha direction, to encompass. Wow. Yaani mimi mwenzenu ndio maana nasema mimi napenda kuwa mwanamke, namshukuru Mungu. Hebu fikiria kwamba eti wewe unamencompass mumeo, hiyo raha ya namna gani? Alafu sasa nimekuja nikasoma kwa Kifaransa, ni nzuri mno. Kwa Kifaransa anasema mwanamke atamtafuta, la femme cherchera l'homme, atamtafuta. Wow, sikia, Waswahili tumezoea kusema hivi, wewe unanitafuta wewe, wewe unanitafuta. Si mmeshasikia? Mmeshasikia? Ndio hii maana yake kwamba mwanamke atamtafuta mwanaume. Maana yake nini kumtafuta? Yaani unapeleleza kwenye moyo wake mpaka unampata anapenda kula vyakula gani, unampata anapenda uongee naye vipi, utampata aina anavyotaka kukata kiwi, unampata anavyotaka wewe uonekane uvae, unampata. Sasa kama umeshapata mumeo unataka nini kingine? Alafu unayaacha hapa hapa, ukitoka pale umeacha hapa hapa, ukirudi tena nyumbani leo hata kumwambia mume wangu umeshindaje, pole kwa kazi, hamuna. Yaani unaona unajidhalilisha. Naomba nikimbie niseme mambo 6 ambayo sasa wewe nenda kayatumie kulinda mumeo. Tunatumia mambo 6 mengi, lakini mimi nataka tu 6. Tumia mambo 6 kulinda mume wako. Jambo la kwanza linalolinda mwanaume, hilo linalofanya mwanaume azungukwe. Yaani nenda ukamzunguke mumeo na maombi. Kamzunguke mume wako na maombi, muweke katikati. Zungushia wigo wa maombi kwa mumeo. Tunasoma Mathayo 7 fungu la 7. Ombeni nanyi mtapewa. Tunasoma Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 17. Ombeni bila kukoma. Tunasoma Wakolosai 4 fungu la 2. Dumuni sana katika kuomba. Unavyotaka mumeo awe, muombee, omba. Na hapa kuna siri moja kubwa sana. Kwa nini nyumbani kuna magomvi hatufanikiwi? Kwa sababu eti mimi nataka nimbadilishe Urio. Maisha ya namna hiyo hutafanikiwa. Usitafute kumbadilisha, ila mwambie Mungu, nibadilishe, ni fit kuishi na mume wangu. Biblia inasema nitakupatia msaidizi wa kufanana naye. Sasa usimfanye Mungu kuwa muongo na magomvi yenu nyumbani. A suitable, kitu kinachofiti hivi. Kuna misumari ile jamani, ile kuna msumari sijui namba ngapi, sijui size ngapi, si ndio?
Ukichukua kubwa ukiingiza kwenye ndogo ina fiti. Sasa usitake Mungu aonekane muongo kwamba alikupa mke sio, alikupa mume sio. Wewe ni saizi yake kabisa. Usitafute kubadilisha mumeo. Mwambie Mungu akubadilishe wewe ili uishi naye vizuri. Na hilo ndilo linawezekana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni maombi. Jambo la pili tulijifunza pale mwanzo, utii ni ulinzi madhubuti wa mke anaopaswa kuutumia kwa mumewe. Mwanaume atakapojua unamtii, hata kuna mambo anafanya kwa kuogopa. Lakini yule mama hapana, yule mama hapana. Atakuwa anaogopa. Kwa hiyo kwako wewe ni ulinzi. Na ndicho kitu anachopenda mwanaume. Mwanaume ambaye nyumbani anaheshimiwa, anatiiwa, kwake ile nguvu yake ya mwanaume ile inastawi vizuri na anajisikia vizuri. Jambo la tatu, mdomo. Kama kuna kitu kinatuharibia familia, wanawake wenzangu, ni mdomo. Na mimi huwa namwambia Mungu asante kwa kuwa maneno yangu nayatumia nje, mengi yanaisha. Kwa kweli kwa Urio huwa sina maneno mengi, maana namaliza kwenu. Sasa we mke wako umemwacha, haimbi huyo, hashuhudii huyo, maneno atapeleka wapi? Na ni lazima mwanamke ayaseme yale maneno. Wanaume waliooa wanafahamu. Atasema tu maneno mpaka yaishe. Sisi tunaanzia 20,000 na wakati mwanaume kwa siku 7,000. Tofauti hiyo ni kubwa sana. Hakikisha mkeo anafanya maneno yanaisha huko nje, akirudi kwako yawe machache. Anaimba kwaya, maneno anatumia. Akirudi yamebaki kidogo. Wewe kwako hata kwaya haimbi, hashuhudii. Nyie vijana ambao hamjaoa, ukiona kama mwanamke akaongei kabisa, hapo ndani balaa. Ila wale ambao nje ndani hawaongeagi hao. Wimbo ulio bora 4 fungu la 11. Bibi harusi, midomo yako yadondoza asali. Naam, asali na maziwa vichini ya ulimi wako. Mithali 23:16. Naam, viuno vyangu vitafurahi midomo yako inenapo maneno mema. Mithali 31:26. Mke mwema hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Mke mwema haongei ongei wa mama. Usiongeongee kwa mumeo. Unavyoongea na watoto wako ndivyo unavyoongea na mumeo. Hiyo sio. Unajua kuna mtu akiongea kwenye simu, unajua kabisa kwamba anaongea na mumewe. Sauti imepoa, ina adabu. Lakini kuna mtu anavyoongea hutaamini kwamba anaongea na mumewe. Hey, we mama vipi? Poza sauti ukiongea na mumeo. Ile sauti ya zamani wakati mnaposana, endeleza. Jambo la nne, tumia ulimi wako, hiyo la tatu, tumia ulimi wako kubariki mumeo. Tumia ulimi wako kumnenea mema. Ulimi huumba, wakina mama, ulimi huumba. Kwa hiyo muumbie mume wako mambo mema. Kuna wanawake waume zao wako vile kwa sababu ya wao. Alianza kumtuhumu mumewe wakati hana hata mchepuko. Mimi najua una mchepuko tu, una mchepuko. Ulimi huumba. Mtoto ukimwambia we mjeuri, we mjeuri, shetani anamwambia sasa umebakisha nini wakati we mjeuri? Akikutuma kataa. Usiumbie, umbia maneno mazuri, tamka, mume wangu, Mungu akubariki. Ninaona kitu ndani yako kisicho cha kawaida. Mungu atatubariki. Ni haya maisha tu ya sasa. Sisi ni wabarikiwa mume wangu. Uwe na moyo mkuu. Njoo nikuombee mume wangu, njoo nikubariki. Jambo la nne, linda mumeo kwa kujua kushika tumbo lake. Tumia jiko lako vizuri. Wanaume wote duniani wanapenda kula vizuri. Uwe kama Rebeka katika Mwanzo 27 na fungu la 9. Rebeka aliposikia kwamba mume wake ameongea na Esau akawinde aje ampikie, alipomuita mwanae, nyie andikeni majina wanaosumbua hapo. Unakuta wanaongea hivi afu nyumbani ndio tabia zao hizi, ndio kinachoniumiza. Ndio maana hawabadilikani. Maana shetani anamwambia wewe hapa tuongee tu, tuongee ili yapite, maana wewe ni yangu yapite. Akirudi nyumbani yule yule. Shindwa kabisa. Hapa mimi tu ndio nimeruhusiwa kuongea.
Funga mdomo wako. Mimi niongee hapa, unaruhusiwa tu kucheka na kusema amina basi. Mwalimu kasema. Rebeka anamwambia Yakobo, sikia maneno aliyosema mama mwenye akili. Nenda kundini ukalete mwanambuzi, nitengeneze chakula namna ile aipendayo baba yako. Kila mwanamke mwema anatakiwa kujua chakula namna ile anayopenda mumewe. Hapa tuelewane. Kulingana na hali yenu, mume wako atakuwa na chakula anachopenda. Hawezi kupenda chakula ambacho hamkimudu. Kama anapenda ugali, kama ugali mtamu tunaokula hapa wa afya. Jamani, mtama mwekundu ukachanganya na ugali na unga wa muhogo, ukachanganya na muhogo, ndio mume wako anaoupenda. We unang'ang'ania kumlisha sembe, sio haki. Pika namna ile anayopenda mumeo. Anasemaje kwani Mhubiri 9:7? Wewe enenda zako ule chakula chako kwa furaha. Aha. Mhubiri 2:24 anasemaje? Mwanadamu chini ya jua hapati jema ila kula na kunywa na kuiburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Mhubiri 3:12, mimi najua ya kwamba hakuna jema kwao, yani sisi wanadamu, kupita kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi. Mwanadamu chini ya jua hapati jema ila kula, kunywa na kumfurahia mke wa ujana wake. Mama, ukikaa jikoni tulia. Sasa huku inawezekana wengi sio wafanyakazi waajiriwa, lakini basi wamama wengi wale wenye watoto wakubwa na wao wana tatizo lile lile kama wamama wanaoenda makazini. Hana muda wa kuandaa chakula cha mumewe. Anayeandaa chakula huwa anaitwa Lea. Lea, baba karibu anarudi. Lea, Lea. Na kweli Lea wa watu ni mwaminifu. Ametoka kwenye mikono ya mama mwema, amelea mtoto wake. Unajua hapa kuna shule za aina mbili. Kuna shule ya maadili na maisha kama mwanamke, alafu kuna hiyo shule ya kwenda ukasome ili ukaajiriwe. Sasa bora ukose hiyo shule upate hii shule nyingine. Haka kabinti kamepata. Kwa hiyo pale nyumbani kakikaa jikoni kupika, inaeleweka kwamba amepika. Alafu fikiria mmekaa mezani, baba anakula mwenyewe. Mke wangu chakula kitamu, ulivyokosa akili. Lea huyo. Petro anasema shetani kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Wakati huo anazunguka kwenye kichwa cha mumeo. We mbona mshamba sana wewe? Hiki chakula kinaonekana kapika hivi, kile kisichoonekana napikaje wewe? Mara ya kwanza huyu baba atasema shindwa kwa jina la Yesu, shindwa. Swali, atasema hivyo mara ngapi? Au unafikiri kwamba ule ubinadamu umetoka kwake? Bado ni mwanadamu vile vile, hata kama ni mzee wa kanisa, hata kama shemasi. Mnakaa mnakula, baba wa watu wanachota chakula haraka, maana wamama wanaonja onja. Kwa hiyo mara nyingi mezani wanajivuta. Baba wa watu kijiko cha kwanza tu mdomoni, mke wangu, chumvi namna hii jamani, utatua na chumvi humu. Welea, mimi nakwambiaga chumvi. Mwanaume anamwambia Mungu, nimekukosea nini kunipa huyu chizi awe mke wangu? Ni chizi ndiyo, kwa sababu ni mwanamke gani mwenye akili nyumba ni yake anakutana na chakula mezani? Hivi kwa hiyo ni akili wanawake wenzangu? Matope. Nyumba ni ya kwangu mimi, alafu na mimi naenda kukutana na chakula wapi? Mezani. Sasa tufanyeje? Kwamba tunaenda kazini tunachelewa kurudi. Na huku kwenu ninyi labda anayefanya kazi mbali, hiyo shida iko huko mijini, sio huku. Huku ukitoka kazini unawahi kurudi. Haya, umechelewa ufanyeje? Moja kwa moja unaosha mikono, unafunua alivyoandaa Lea, unaonja kimoja kimoja. Ndio wamama wenye akili. Unakutana na kimoja hakiliki. Ubwabwa wa leo mbichi. Nibandikie sufuria hapa haraka, naenda kubadilisha nguo nije kusonga ugali. Mnakaa mezani. Baba akitaka kula ubwabwa, unamwambia ubwabwa wa leo huo baba una kasoro, kula tu mume wangu akaka ugali nimekupikia. Unatengeneza mji wako, huko ndiko kulinda mumeo. Asubuhi sisi kwetu, mimi kwetu nilichezwa unyago wa ndoa.
Tulifundishwa ushike tumbo la mumeo, ujue kushika tumbo la mumeo. Ni marufuku mume wako kutoka nyumbani kwako, mke ulioolewa, mwanaume tumbo lake liko tupu. Tuliambiwa hivyo. Na hivyo lile fungu la Methali kwamba mke mwema huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula, nilifundishwa nyumbani kwetu. Ni lazima mume wangu atoke amekula. Lazima mwanamke aamke alfajiri. Mwanaume huyo anaenda shambani, mwanamke mwenzangu, na njaa. Hivi kweli unatarajia huyu baba atalima kweli vizuri? We mama wewe, huyu mtoto wa mwenzako atalima vizuri kweli? Halafu unasema sisi masikini, mtaacha kuwa masikini wakati baba nguvu hana. Kwa nini usiamke? Na Biblia inasema mke mwema taa yake haizimiki usiku. Wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, mwema. We unalala we mpaka unamwagia mumeo kwenye shuka. Uende salama baba, aende salama huyu baba wapi? Kama mwenyewe hujambariki, nani atambariki kule anakoenda? Anza kumbariki mumeo asubuhi. Anatoka, umeshamwandalia kitu. Na wamama wenzangu, chai na maandazi, chai na mkate sio chakula. Sio chakula cha kuwapa hawa wanaume wala watoto wetu, sio chakula. Wale watu wa zamani wale. Mwanangu kule mchungaji amesema nirudie. Chai na mkate, chai na maandazi, chai na chapati, naendelea mbele mpaka chapati. Sio lishe ya kumpa mumeo wala watoto wetu. Sio. Wale watu wa zamani, punga mikono. Wale watu wa zamani wale, punga mikono. Tulikuwa tunakula, tunakunywa chai. Tulikuwa tunakula nini? Nini? Tunakula ugali saa ngapi? Piga ugali vizuri kabisa, jembe begani. Shambani ukifika kule ni maji ya kunywa tu. Leo eti mtu kula ugali asubuhi anaona ushamba. Mshamba wewe unayekula maandazi. Usimpe mumeo maandazi. Asubuhi kula ale ashibe. Ashibe kabisa. Aende. Hakuna viazi, hakuna miogo. Unachemsha miogo yako na maharage yaliyobaki jana, unayapasha vizuri. Unampa hapo. Aidha umetengeneza kauji, kama si kauji basi umetengeneza mchaichai. Huku kwenu sasa sijui vipo na hivyo vitu mdalasini. Weka tena tafuta mwanangu, tafuta mdalasini wa India. Wa India ukilamba hivi una utamu, una kitu kizuri sana. Ndiyo mdalasini wote una kitu kizuri, lakini huo una zaidi. Na mzee anakaa anakula, anamshukuru Mungu. Anaenda baba wa watu huyu, anaenda kufanya kazi, akili imekaa sawa. Mwanamke, hakikisha unamteka mumeo kwa chakula chako. Yaani mwanaume anazunguka, anakumbuka ule ugali wa mkewe nyumbani. Kweli mwanamke unapika dagaa, wanaogelea, wanapiga mbizi kwenye bakuli kweli. Ni dagaa wanapiga mbizi, wanaogelea dagaa. Na we ushapika. Mwanaume akiweka tonge hivi, tonge lile linatoka vile vile jeupe. Nyanya ziko kwake, vitunguu viko huku, vinapishana mle kwenye sufuria. Jikoni mwanamke, kaa chini utulie. Ni vizuri kufundisha mabinti zetu chakula kupika, sawa kabisa. Lakini usimfundishe kwamba na yeye akiwa na watoto wake wakubwa ndio wao wanampikia baba yao. Kaa na binti yako hapa, hakikisha unafanya mwenyewe. Si hivyo tu, usicheleweshe kupeleka chakula. Hatuli chakula usiku wa manane, afya zetu zinadhulika. Bonge la ugali alafu saa 3 usiku, hapana. Kuleni chakula mapema. Mapema kuleni chakula. Jua kumlisha mumeo vyakula bora. Nimesema sasa hivi starter huwa mbovu, starter nyingi mbovu kwa sababu ya lishe. Jua unampa nini, kila unachompa hakikisha hiki ni nini. Na tunasema tule vyakula vile vyenye uhai. Vyakula vyenye uhai ni vile ambavyo ukipanda vinaota. Chapati inaota. Mkate je?
Ulinzi wa tano, muonekano. Muonekano mzuri ni sifa mojawapo ya mke mwema katika Mithali 31:22. Mke mwema hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mke mwema nyumbani kwake kila kitu kiko mahali pake, kwa sababu yeye jina lake ni well organized man. Kwa hiyo kila kitu kiko mahali pake. Kuna wanaume akitaka kuja na wageni anapiga simu, mke wangu, wachungaji wanakuja huko nyumbani. Maana asiposema atakutana na kaputula la mtoto sebuleni. Sufuria lenye makoko liko wapi? Kuanzia kule unakokuja unakutana na vitu kwa raha zake huyu mama. Lakini mke mwema kila kitu chake kiko vizuri. Na unajua nikwambie mwanamke mwenzangu, inatakiwa hata usiku kwenye giza nenda ukachukue chochote unachotaka. Mke wangu, tai yangu iko wapi? Tena kwa vile huyo ni mwanao, muelekeze kila kitu kilipo. Unaweka kila kitu. Suruali zake umezipanga hapa, mashati yake yako hapa, t-shirt ziko hapa, mwanandani ukivuta hapa unakutana na mwanandani zako baba. Na soksi naweka kwa hapa. Kila kitu chako weka mama. Kuna mama wanachelewa kanisani, anachelewa unajua kwa sababu gani? Ameshika soksi moja ya mtoto, anatafuta nyingine, hajui alikoweka. Soksi. Baba fulani soksi ya mtoto. Sasa mumeo soksi atajuaje jamani? Uwe nadhifu mbele yake daima. Wanawake wengi huvaa vizuri kwenye sherehe. Wanapoenda kwenye sherehe wanavaa vizuri, lakini wakibaki nyumbani kama wewe hapo, tukikukuta nyumbani sasa utoki. Maana hapo tu umetoka kwa watu huko hivyo. Nyumbani je? Manywele hajachana, anaamka asubuhi asubuhi, anaokota bonge la t-shirt lake limeandikwa maandishi makubwa, kilimo kwanza. Jeki hajapiga, kwa vile hajapiga jeki na ni t-shirt au lile wanavaga huko mijini vitu vinaitwa madera. Sasa wewe piga hesabu. Wamenyonya. Tena wamenyonya watoto wa kiume. Watoto wa kiume wananyonyaga kama mbuzi anasimama kule ili anyonye, awai kwenda kucheza. Na hujapiga jeki, nini kinatokea? Na kwa vile wewe uelewi kama wanaume hayo mambo yanawakwaza, unajipitisha mbele yake. Hey, kwenye makambi yetu ya Beroya mama Urio anakujapo, mwanaume anaangalia mara moja, hey, nini hiki? Nini hiki jamani? Onekana vizuri daima. Ni kweli uko nyumbani, ni kweli umevaa t-shirt yako, piga jeki, funga na kanga yako na kitenge vizuri. Umeamua kuvaa nguo yako ya nyumbani, sijui kidera, sijui kinini, basi kivae vizuri. Na wengine akivaa barabarani kwa watu ndio zile nguo tunazosema za wadogo zake. Nyumbani anavaa kama hii yangu, na hawana mtoto, wako wenyewe, lakini anamvalia hivi nyumbani mumewe. Zile tunazosema usivae kwetu ndio mahali pa kuzivaa. Huko unapika, unaimba, unapita, umeenda unamuonjesha. Yaani umebeba kakitu hivi kwenye uma, unaenda unamuonjesha kidogo. Kimnofu cha nyama aonje. Onja nakuja. Ukipita hivi kanguo kako vizuri mama. Hey, bonge la dera mpaka miguuni. Onekana, kuonekana vizuri ni ulinzi. Ngoja niwaambie. Huko nje wanachotafuta, wanatafuta mwanamke anayecheka. Na ndio wako huko nje wanacheka bila kuchekeshwa. Wale wanasemaga pole bila kuumia. Pole na hamna mtu aliyeumia kule nje. Wewe hata kusema pole usemi. Kule nje anatafuta nini? Anatafuta tu mtu fulani aliye nadhifu, alafu anayevaa vazi la bei rahisi lakini lina gharama, anayetabasamu muda wote. Kama kuna vazi wanalipenda hawa jamani, kutabasamu. Hutaki. Wangu wana michepuko. Kwa nini mwenyewe usiwe mchepuko? Wewe unashindwa nini kuwa mchepuko? Hivi wewe unashindwa kuwa mchepuko? Kuwa mwenyewe. Hajakaa sawa, umemtwanga kitu kanywa.
Umetengeneza nyumbani wewe kwako busara hazikauki. Hajakaa vizuri chakula umeleta. Hajakaa sawa mume wangu samahani, maji ya kuoga tayari yatapoa. Hajakaa sawa sawa ibada. Hajakaa sawa. Mnaenda kukaa mahali penu peke yenu, unamkata kucha. Baba mikucha, mikucha, mikucha. Wewe kweli huwezi kuchukua kiwembe ukamkata mumeo kucha? Eh? Hiyo ni vibaya. Hauwezi ukachukua beseni ukaweka maji na sabuni ukaanza kumsugua miguu yake na kucha za miguuni. We wacheni, mtakacha uvunguni sharti ainame. Mi wacheni tu nile raha duniani. Wacha nile raha. We unakwama wapi kuwa kama Delila? Hawa jamaa niwaambie ukweli, hawa jamaa wanaoitwa wanaume wanyooshe kwa kuwa kama Delila. Ndio dawa yao. Hakuna kununanuna kwao. Unamnyoosha kabisa. Haelekei, fanya kama Delila, weka mapajani, bembeleza. Nyoa nywele zake hizo anazojidaia. Jambo la sita, nimesema sita tu. Chumbani. Sasa hapa niliposema chumbani, wale wenzetu ambao sisi ni wanyama wenye pembe, wale ambao hawana pembe sasa wamefungua masikio. Usifanye makosa. Mhudumie vizuri. Sio vibaya kujifunza. Jifunze. Na ninyi wa baba, mke wako akija na kitu ambacho hakuwa nacho kabla, elewa kwamba anaweza kauliza tukawaambia. Kwa hiyo umepata wapi haya? Umepata wapi haya? Muache ili ufurahie maisha. Akiuliza si nitamwambia. Anakusumbua huyu wewe dawa yake mweke mapajani, mnyoe vichungi vyake vya nywele. Jamani, mume wa huyo baba anione. Mume wa huyo baba anione ni kwa wakati wake. Sawa eh? Mabadiliko nataka yaende kule. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Sasa muda wetu umeisha, tuombe alafu kesho. Leo tangu asubuhi tulikuwa tunamjadili nani? Sasa we baba ulioko hapa, wanaume wote vijana na wale waliooa nyoosha mkono. Sio kweli, wengine hawajanyoosha. We mwanamke mbona hujanyoosha? We si mwanaume na kuona suruali. Nyoosha juu mkono mwanaume. Nimeshaoneshwa kule. Eh? Mbona hawataki kunyoosha? Nyie ni wasichana. He? Na maanisha mwanaume ameoa hajaoa, huyo ni mwanaume. Huku mbinguni yupo nani? Huku juu yupo nani? Umemwahidi Mungu juu huko kwamba kesho asubuhi utafanya nini? Mama, hakikisha kesho huyu anakuwepo. Asipokuwepo utaendelea na mateso yako. Awepo na yeye apate dozi yake ili muishi kwa furaha. Si utakuwepo? Haya, nimeambiwa bado dakika 10 kumbe. Tunamaliza na dakika 10. Ngoja nianze haraka haraka. Nianze somo la kesho kidogo. Kama tumeona wajibu wa mwanamke ni huu, basi tuangalie wajibu wa mwanaume, mume aliyeoa. Mungu amempatia wajibu wa kufanya kila mwanandoa kwa ajili ya ustawi wa ndoa yenyewe. Mungu amempatia wajibu wa kufanya kila mwanandoa kwa ajili ya usalama na ustawi wa ndoa yenyewe. Wajibu ulio mkubwa kabisa wa mwanaume ambao mwanamke anautarajia, na alipokubali kuolewa na wewe alijua kwamba hicho kitu utaenda kukifanya ni upendo. Mwanamke moyo wake una shimo kubwa ambalo linataka kuwekwa upendo, yaani upendo, na yeye ndiye ana kipimo cha upendo. Ndio maana Mungu akawaambia wanaume, ishi naye kwa akili. Unaweza ukampa kila kitu, lakini kwake anaona hujampenda. Tunasoma Waefeso 5:25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Wakolosai 3 fungu la 19 anasema, ninyi waume wapendeni wake zenu wala msiwe na uchungu nao. Nini maana ya uchungu? Wanaume wengi wana uchungu. Alimkosea mwaka juzi, anakumbuka mpaka leo. Huo ni uchungu na Mungu amekataa. Tunasoma Petro wa kwanza 3 fungu la 7 anasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiwe. Leo naongea mpaka hapa tu. Anasema ishi naye kwa akili na kumpa heshima kama chombo kisicho na nguvu. Hili neno kama chombo kisicho na nguvu, wanaume wengi wanachukulia kama mwanamke ana udhaifu wa akili. Sasa mimi niwaulize, hivi ukipewa taira kwamba uishi na taira, unaweza ukaambiwa ishi naye kwa akili? Kwani yeye anazo hizo akili zenyewe? Unaweza ukaambiwa uishi na nani kwa akili? Mwenye akili, si ndio? Wanaume wengi wanakwama kwa sababu ya hapo. Nimeshawaambia alivyoumbwa na Mungu mwanamke. Anasema kama chombo kisicho na nguvu. Kwa Kiingereza anasema a weaker vessel, a breakable, kitu kinachovunjika kwa urahisi, fragile. Tukinunua vitu vinavyovunjika kwenye boksi wanaweka yale maboksi ya kuzuia, lakini nje wanaandika nini? Fragile. Sawa sawa, ili ukibebe, handle with care, ukibebe kwa uangalifu, maana kitavunjika. Huyu ndio mwanamke. Mwanamke ni kama mayai, mwanamke ni kikombe cha udongo. Ukichukua plastiki ukilidondosha hapa, linafanya nini? Cha udongo je? Hivi maana yake nini hilo fungu? Maana yake mwanamke anatumia hisia zaidi. Sasa hizo hisia ndio ukaambiwa uishi naye kwa akili. Yaani yeye akikusemesha na wewe unaenda, hisia zake zinamwambia hanipendi. Wanaume wengi sana hapo wamekwama. Wanawake, mwanaume mke wako akizungumza na wewe, acha unachofanya, msikilize, utakula mema ya nchi. Lakini wababa wengi mkewe akiongea anaendelea na mambo yako. Ehe. Unanisikia kweli? Sema na kusikia. Wanawake hawataki sema na kusikia, wanataka unamuangalia. Niko jikoni napika, mwanamke amejikata, kama nimeenda leba, uchungu wa leba, kuna uchungu kama huo? Unafikiri nikijikata tu na kisu naweza nikasema mama? Unafikiri pale natafuta nini? Natafuta attention yako. Nataka unionyeshe unavyonipenda. Mama, nimejikata. Kimbia jikoni tuone mke wangu. Dawa unawekaga wapi? Plasta ziko wapi nikuweke? Lakini sasa kuna mwanaume hapa ananisikiliza. Wewe kisu nimekinoa iko, kishika vizuri. Lo, mwanamke anajiambia kwa kweli walioolewa mimi naye nimeolewa. Baba halina huruma hata kidogo. Hana huruma hata kidogo. Ishi na yeye kwa akili. Yeye anatumia hisia. Kwa nini wanawake wengi wanachukua simu za waume zao na kusoma message? Hakuna kitu mwanamke anatafuta. Anatafuta anayepunguziana naye upendo ni nani. Upendo wa mumewe umepungua. Sasa nani anampunguzia? Yaani nani wanashare naye? Ndio anatafuta humu. Sasa mwanamke mwenzangu, kama ulikuwa na huo mtindo acha. Unajua kwa nini uache? Siku hizi shetani wamemfanya mjomba wao kawapa mbinu. Hawaandiki majina ya wanawake humu. Wanaandika fundi bomba, fuso la mchanga, daktari wa ng'ombe. Simu ikiita unawahi, mume wangu daktari wa ng'ombe anapiga.
Daktari wa ng'ombe. Na hakuna mwanaume chini ya jua anayeweza kupenda mkewe kama ambavyo hakuna mwanamke chini ya jua anayeweza kutii mumewe asipomtii Mungu aliyemuumba. Salama ya mwanamke ni kumtii Mungu. Salama ya mwanaume ni kumpenda Mungu wake. Mwanaume anayempenda Mungu, Mungu atamfundisha, atampa siri ya yeye Mungu anavyoishi na mkewe kanisa. Wanaume, jifunzeni kwa mwanaume mwenzenu Yesu anavyoishi na mkewe kanisa. Angalia vile tunavyomfanya Yesu. Tuna kona kona nyingi anatuvumilia. Penda mkeo mpaka yeye ajue. Na kipimo cha upendo anacho mwanamke. Sasa kuna lesson ilikuja kwamba upendo ni, mnaikumbuka? Maskini mimi, watoto wa baba hawa, yani kila kitu wanachojifunzaga wanaacha hapo hapo. Upendo ni hey. Ehe, hebu sema. Kwa hiyo yani lesoni jamani, wachungaji angalieni wenyewe. Lesoni kule wanabishana wanabishana. Hakuna hata tumepata huyu anayejua lesoni hiyo, upendo ni nini? Upendo unaendana na kutoa. Upendo ni vitendo. Tunasoma Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Wanaume, kupenda kunaendana na kutoa. Sijasema nyie ambao hamjaoa mnaohonga honga. Naongea na wale waliooa kwanza. Unampenda mkeo, basi mfanyie vitendo vile vya upendo. Mvalishe mke wako na yeye apendeze. Mke wako maskini ya Mungu, nguo ikipita huku mwenyewe anapita upande huu, anapishana na nguo. Kwa nini na ana mume? Kwa nini na wewe usitengeneze mke wako akapendeza? Hata hujui saizi ya kiatu cha mkeo hujui. Kiuno anavaa saizi ngapi hujui. Mama ni bebe ya mkeo ni ngapi hujui. Mama wa watu anaifungiliza fungiliza na ana mwanaume. Kwa nini we baba wewe? Mungu anakuona. Alafu ukija huku kwetu ukianza kusimama utuambie lesoni. Yaani mpaka wamama wengine wanasema da, mwanaume ni yule. Kumbe nyumbani mtana chinu. Kwa nini unafanya hivyo? Penda mke wako. Wewe mwenyewe una masuti kama yote baba. Mke wako hata nguo ya maana hana. Na wababa wa hivi hata kuongozana na wake zao hawataki. Wako hapa. Mume wangu twende, atanguliamo tu, tanguliamo. Mimi sitangulii. Na kushika mkono mume wangu kieleweke, twende wote. Na nguo zangu hazieleweki, tutaongozana. Na nyie naye msilaze damu, ongozaneni nao. Fanya haraka kazi zako ili akusaidie kubeba mtoto mmoja, muongozane. Baba, tunza mkeo, ndio maana yangu. Mtunze mke wako, ni kitu chako cha thamani. Ni zawadi Mungu amekupa. Ndio faraja yako. Itunze ili ikufae muda mrefu. Penda mkeo mpaka ajue. Ujue mimi nakupenda, ujue mimi nakupenda. Upendo hausemi ujue mimi nakupenda, unasema wenyewe. Na hapa mke ndiye aseme kwamba kwa kweli mume wangu ananipenda, kwa sababu vipimo na vigezo anavyo mke, we huna. Sasa unamng'ang'aniza, unampenda wakati mwenyewe haoni. Unampenda nini hata hivyo? Unavyomnuniaga, mara ya mwisho ulimpa hela lini? Msingi hana, hata humpi. Haya, tutaendelea. Mwanaume, kaa na mkeo kwa akili. Kwa akili, kwa sababu yeye ana maneno mengi kuliko wewe. Kwa hiyo chukua hii kanuni, akizungumza usizungumze. Mwanaume, mkeo akizungumza usizungumze, na akikaa kimya usizungumze. Ndio maana Mungu anasema kuishi na sisi ni vigumu. Ishi na sisi kwa akili. Yaani nikizungumza usizungumze, na nikikaa kimya usizungumze, utakasirika. Ndio maana wengine mnawapiga. Usibishane na mkeo hata siku moja. Mkeo akizungumza na wewe unazungumza, yeye ameumbwa na maneno mengi. Kwa hiyo wewe ukiwa na maneno mawili, yeye ana 10. Nini kitatokea? Hasira itakupanda. Lakini si hivyo tu, akizungumza na wewe unazungumza, unachukua 50% za mamlaka yako kama mwanaume, kama kichwa, unampa. Hilo ndilo kosa wanalofanya wanaume wengi. Usibishane naye.
Maisha yenu yote mpaka mtazeeka atakuheshimu. Maana hajui unawaza nini, hajui kwa nini umjibu. Usizungumze na yeye. Ni sawa sawa na wakina mama wale wenye mabinti. Kuna mabinti hawana heshima kwa wazazi wao. Makosa walifanya kina mama. Binti anasema na wewe unasema, unampa mamlaka yako yale ya umama. Muache azungumze peke yake mpaka mwisho. Atawaza, mama mbona amekaa kimya? Kwani kuna nini? Kwani ananiwazia nini? Baba, usibishane na mkeo. Muache aseme peke yake. Usibishane na yeye. Utamfundisha kuwa na adabu kwako. Lakini akisema na wewe unasema, anakushusha viwango, mnakuwa sawa kwenye level moja na hutaheshimika. Kwa nini yeye uishi naye kwa akili? Uishi naye kwa akili kwa sababu anaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, wakati wewe uwezo huo huna. Ishi na yeye kwa akili. Kuna akina baba, mke wake ana biashara, hajawahi kanyaga hata siku moja. Badala aende akamsaidie, wapange kuongeza biashara kama hiyo, wafungue genge jingine kubwa, baba anaona hiyo biashara ni ya mama. Ishi na yeye kwa akili. Ishi na yeye kwa akili kwa sababu katika mwezi kuna nyakati mwanamke anaingia pangoni. Hajaudhiwa na mtu. Nyie ambao hamjaoa mjue. Hajaudhiwa na mtu yeyote, hana furaha. Unaumwa mke wangu? Hana tu furaha, ndio hivyo inatokea. Ishi naye kwa akili. Ni mambo mawili. Umfuate pangoni ukamtoe, au umsubirie nje ya pango atatoka. Na atatoka wala hujamwambia kitu, atakuwa sawa tu yeye mwenyewe. Ujue namna ya kuishi naye. Uishi naye kwa akili kwa sababu mwanaume anaweza kuwa na suruali tatu na mashati yake manne, yani nimempa mengi manne. Ana suti zake tatu, ila anabadilisha mara akavaa koti jingine, suruali nyingine. Kwa hiyo zinaonekana nyingi na ameridhika. Mwanamke ana nguo zimejaa kabatini. Alafu mnaenda kwenye sherehe. Wababa si mnajua? Jamani, sasa mimi navaa nini? Jamani, wanaume huwa wanakasirika. Usikasirike, ni mwanamke, ishi naye kwa akili. Unatakiwa uishi naye kwa akili namna gani? Mke wangu, ukivaa ile nguo nyekundu unapendeza sana, vaa twende. Eti hiyo ndio akili ya kuishi na sisi. Minguo yote hiyo, wanawake bwana. Ishi naye kwa akili. Ile nguo yako ya kijani ile inakupendeza sana mke wangu. Tena kamchukulia kabisa na viatu. Haya, vaa viatu hivi. Mtawahi. Sisi tunahitaji kuishi na sisi akili, sio nguvu. Mi mwenyewe ni mwanamke. Ukiishi na mwanamke kwa nguvu utaumia baba. Kwanza hutafurahia maisha hapa duniani. Na atakutesa kwa wanaume wenzio, huwezi kwenda kusema. Wanaoweza kusema ni nchi jirani tu, lakini Tanzania kuna wanaume wanateseka. Kila kitu upati na huwezi kwenda kusema. Wewe unaweza kwenda kusema mwenzenu jamani anipagi maji ya kunywa. Na we mzee wa kanisa, we shemasi, inawezekana? Kwa hiyo unakufa na tai shingoni, si ndio? Na wageni wakija kama mna kitu, jamani baba fulani, hey, wageni wamekuja karibuni. Watu wanaondoka wanasema, hey, yule baba faidi jamani. Kumbe kakaa miwili no kunywa maji, ana kiu hatari. Ishi na mkeo kwa akili. Anasema ili kuomba kwenu kusizuiwe. Sijasoma fungu kwenye Biblia linasema kwamba mwanamume anaweza kuzuia maombi ya mkewe. Labda kama watumishi wa Mungu pale nyie mshaliona, mimi sijaona. Ila mwanamke anaweza kuzuia maombi ya mumewe. Sasa simkae na sisi kwa akili. Lakini wamama na ninyi, ukizuia maombi ya mumeo, wewe ndio unayepata hasara. Unapokuwa na kinyongo na mumeo, mume wako hatafanikiwa. Kwa hiyo wewe ndio unayeumia. Fungua moyo wako, msamehe, msaidie, usiwe naye na kinyongo. Ukiwa naye una manunguniko na yeye, haendelei. Ndio maana wababa wengine hawaendelei. Kila anachofanya haendelei kwa sababu mama moyo wake umejikunja. Mwanaume unayenisikia, kaa vizuri na mkeo. Mchungaji alifanya hivyo, nami tena ninaomba. Tutakapokuwa tunaomba, omba rohoni. Mungu akusamehe we baba kwa kumtenda mambo ya hiana mkeo. Na we mama, mwambie Yesu akupe nguvu ya kumsamehe. Ni kweli amekutenda mambo mabaya, Lakini huo uchungu unamfanya maombi ya mumewe yasiende popote. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.